Wanaume tulioko kazini, wanaume ambao tunafanya kazi, kazi za kuandikwa mwisho wa mwezi, umeandikwa umesaini contract ama umeandikwa permanent. Ni vizuri sana kufanyia bidii wa familia yako iendelee sawa. Uko na bibi na watoto. Mwanaume wewe ndio kiongozi, mwanaume wewe ndio dereva, umebeba abiria, abiria ni huyo bibi yako na watoto wake. Na dereva akiwa hajielewi kwa bumps mtarushwa mpaka mgonge huku juu. Mwanaume ni dereva ni akuwe makini kwa barabara venye anaendesha gari yake. Kwa hivyo pia wewe kama baba, unafaa uwe baba. Ukiwa mzazi wewe ni mzazi, huwezi ukawa mtoto. Kwa hivyo ukiwa baba ni utumie akili yako vizuri. Kumbuka akili ndio standard ya binadamu. Binadamu hupimwa standard yake kulingana na akili yake, venye anafikiria na venye ana reason. Kwa hivyo wakati unaamka wewe mwanaume unaenda pale, unachukua fomu ya bank, unachukua fomu ya bank, una apply loan, kuwa makini. Kumbuka hapa kuna kiumbe kinaitwa mwanamke uko nacho hapo. Na kile kiumbe kinaitwa mwanamke ni hatari sana mwanaume. Si ajabu uchukue hiyo loan mkuje pale mtumie iishe, na baada ya mshahara ishaanza kukatwa kule 10,000 10,000, yule mwanamke akutoroke. Kumbuka hicho ni kiumbe cha kwingine. Mwanamke ni mtu wa kwingine, si mtu wa kwenu. Amezaliwa kwao na anajua mamake. Chenye kinamfanya aite mamako mama ni aibu kidogo tu. Manake mamako hawezi kukuzalia bibi. Yule bibi yako hakunyonya mamako. Bibi yako amezaliwa ni mamake na anajua kwao vizuri sana. Bibi yako hamuna ukoo na yeye, hamuitani chochote. Kwa hivyo unaweza chukua kaloni kako hapo kalaki 3, mkuje mkule kaishe, na akiona shida imezidi, akimbia aende kwao. Mwanaume, kaa chonjo. Mambo ya kuhusu fedha, manake sitaki nikufiche, status ya mwanaume ni pesa. Kama mwanaume wewe hauna pesa, jua hauna status. Na kama huna mpangilio wa pesa, jua hauna status. Status ya mwanaume ni pesa. Ukiwa na pesa ndio na ni uzilinde zile pesa uko nazo. Manake hata baada ya wewe saa hizi unafanya kazi, utazeeka na utahitaji kutumia pesa. Hawa watoto unaona kama wako watakimbia na mama yao, wataenda kusaidia mama yao. Wewe utabaki na njaa. Itakuwa ni bibi ya mtoto wake akipata mimba, ako Nairobi, anaenda kumsaidia bibi ya kazungu akizaa. Wewe unabaki hapo miezi 3, hauna mtu wa kukupikia. Kwa hivyo ni ukue chonjo mwanaume, tafuta pesa yako ya kukula uzeeni. Hii mambo ya kuchukua loan, ni uhakikishe loan unachukua ufanyie nini? Maanake itaisha pale, ndio unaona hata za wengine wanaume wengine wanajinyonga. Sababu bibi amekuacha na loan inadaiwa. Sababu ya ile akili mwanaume si rahisi washare mambo yao na watu wengine, wapunguze ile pressure. Anaona suluhisho peke yake ni sumu, anaona suluhisho peke yake ni kamba. Hiyo si sawa. Hata kama imefanyika hivyo, mwanaume mwenzangu, mtu asikufufushie maisha yako ya mafupi sababu ya hivyo. Ulimpata na meno yako yote. Wacha aende kwao, relax, lipa loan, endelea na maisha, tafuta mtu mwingine ukae na yeye.